Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Nandy ni mtu ambaye alifanya kitu na Billnass. Ile shela alivaa mke wangu yeye Nandy ndo aliyetoa pamoja na mume wake pia Nenga naye pia alituma mchango. Kwa hiyo yani endelea kidogo kuzungumza.
Semaji mkuu.
Tajiri kabisa ISSA Azam umefika.
Naam. Yeah.
Watu pengine hatukutegemea kukuona katika shughuli kama hii.
Na kadi mbili hapa, na kadi mbili za watoto wa mjini. Huyu ni Nenga, huyu ni Victor, hao wote matajiri wauza simu. 2007, 2008, 2009 Agrey Kariakoo, na mimi ndo baba yao niliwapokea mjini. Kwa hiyo leo vijana wangu wanaoa na nimefurahi sana kwa sababu babu na nawasaidia vijana kuogopa kwamba kuoa sio uoga kabisa, lakini imekuwa ni role model sana wa vijana, sababu ni kijana mdogo ambaye ana watoto sita wengi, mtoto wa kwanza miaka 15, afu bado muona nilivyo, yani no kuchuja, no kupauka, no kuwa maskini. Kwa hiyo vijana msitoe mimba, zaeni. Mikoa iko mingi, huko wapi wapi, huko Chanika wapi, mapori ni mengi. Kwa hiyo zaeni jamani, zaeni, acheni pitu, zaeni.
Sawa.
Maeneo ni mengi sana ya viwanja.
Sawa bana Issa, Diamond ni mshikaji wako karibu sana na wanafamilia kabisa WCB na washikaji zako.
Taja Diamond kwanza, ikadi nzuri hapa kwanza.
Yeah. Sawa.
Tajiri kabisa huyo.
Sawa. Bana, ushawahi kumfikiria kumpelekea proposal tajiri bwana, oa, umri unaenda nini, tumeona umetembea na wengi na nini na nini.
Tajiri cha kwanza anahitaji mwanamke mwenye roho nzuri kama yake. Hii ni mtihani kidogo. Hiyo tajiri ana roho nzuri sana. Kwa hiyo ili ampate mke kwanza awe na roho nzuri kama ya kwake. Ili apate mke sio mnafiki. Ili apate mke ambaye mwenye upendo. Apate mke tajiri ni mke ambaye sisi kwanza atatupenda, kwa sababu kwenye ndoa kuna vitu viwili: upendo familia na uhakikishe ndoa yako iko salama. Je, unaweza kufanya vitu hivyo? Kwa hiyo tajiri bwana anaangalia vitu vikubwa sana hivyo. Lakini nashangaa mjauliza swali kwa nini Nandy amelia?
Kwa nini Nandy amelia?
Mjauliza swali. Mjauliza swali.
Tuambie kwa nini Nandy amelia?
Au ndio kitu.
Pengine labda Issa na tajiri. Sawa, kuna mengi. Uko na mwanao hapa Dulla Makabila. Dulla Makabila aliandika ngoma na kuomba kwamba pengine kuna sehemu alifikiri aliteleza wakae sawa na Diamond, japokuwa hatujui shida ni nini mpaka hivi sasa. Umeweza kuwa karibu labda na bwana Diamond, bwana Dulla ameimba nyimbo na nini na nini, na ameweza kueleza hisia zake kwamba ni brother familia, anahitaji kwa familia kama zamani. Mambo tu hapa na pale asifanye tutengane. Issa kama Issa balozi tajiri.
Cha kwanza kabisa kila binadamu ana mapungufu yake. Cha kwanza kabisa. Cha pili, hatuwezi sisi kusema Dulla amekosea, hajakosea. Anajua hapa na Simba. Na sisi kama binadamu na ambao tuna mapungufu yetu, Mungu ajalie tajiri apate huruma, msamehe kijana. Huyu kijana ni mhangaikaji, anatafuta riski. Kwa sisi hapa sio watu wa hukumu. Ndio maana kila siku nakwambia Diamond hana baya, hana dhambi, kwa sababu mimi sio mtu wa hukumu. Kwa ndugu yangu maana kwa za ndani kabisa siweza kuongea kuhusu uongozi. Kwa sisi ndugu yangu tunafurahi sana kuwaona nyinyi vijana wetu, na hakuna baya lolote ambalo linaendelea. Na sisi kama vijana tunapambana kwenye usiku na mchana tupate riziki. Kwa hiyo tunakosea sana, na kweli ni kwamba hakuna alokamilika.
Okay, sawa. Bwana Dulla, tumalizie hapa. Nakumbuka ulishare post sema kwamba Nandy, kabla sijataja dini langu nao kudali, ulikuwa ni utani hivi. Kuna wengine wanasema Nandy atakuwa anadaiwa kweli na Dulla.
Hapana, yani simdai wala ndai, ni katika tu utani na nini, lakini ni mwanangu yani, hamna chochote kibaya.
Kwa nini Nandy amelia leo?
Kwa nini Nandy amelia?
Hapo bwana Issa, Issa umesomea wapi? Mimi ni kijana, mimi ni kijana na uzoefu. Nimeoa wake wawili. Najua kwa nini watu wanalia. Kwa nini leo Nandy kalia? Amniulize swali hilo, amniulizi. Niulizeni basi.
Nandy kwa nini kalia? Nandy kwa nini kalia? Nandy kwa nini?
Unajua wanawake wengi wanaolewa wanalia, na chanzo kikubwa cha kulia ni mwanamke anafikiria furaha yangu niliyoipata kwenye mapenzi ya ubibi na bwana, je, itaendelea? Familia ninayokwenda ni sahihi? Ndio maana Nandy leo pale kalia, kwa sababu unajua ukienda kuolewa ni maisha mapya. Mimi nimuombee tu dua Nandy na Bernenga wawe na furaha yao ambayo walianza nayo mwanzo mwisho, na sisi kama vijana tunaombea dua. Na ukiwa ni kijana usiogope kuoa, oa ili upate changamoto ya maisha, akili ikue.
Bwana sisi tunakushukuru bwana Issa.
Tunatamani kufahamu Issa, subiri kwanza, tunatamani kufahamu Issa naye ameoa.
I love sana.
Una watoto sita, umeoa?
Hizi za ndani sababu mimi na wake wawili na mtoto sita.
Okay, sawa. Hizo ni za ndani.
Naongeza mke. Za ndani kabisa. Naongeza mke suni. Na mke wangu.
Okay, sawa.
Watu wanaondoka na kijiji. Nimemwambia Marioo akiendelea kutegemea vya hivyo atakwenda na maji.
Sawa.
Yeah.
Umesema
Abidi aandike so yani ni mtu amejiamua kulewa.
Okay, Baba Levo, swali moja.
Mambo alikuwa anafanya darasa, mnakumbuka juu juzi hapo.
Kwenye mkataba wa RAYVANNY kuna baadhi ya watu wanaamini pengine kuna vita ipo ya chini chini kati ya Diamond na RAYVANNY kwamba bado kuna pesa anadaiwa hajalipa. So nataka nijue kwa upande wako utuweke sawa, pengine pia hata mashabiki waweze kufahamu kama kuna pesa pengine Vanny amelipa ya kuvunja mkataba ni kiasi gani, lakini pia je, ni kweli kwamba kuna vita ipo na kuna pesa ambayo hajalipa anadaiwa?
Yeah. Yeah. RAYVANNY mara ya mwisho nilimuuliza kuhusiana na fedha, kwa sababu mimi na yeye tulibishana kuhusiana, yeye anasema natoka, mimi namwambia usitoke. Unaelewa vizuri? Tulibishana mimi na RAYVANNY, akaweka hoja, mimi nikaweka hoja, tukabishana, mwisho hoja zake zikawa zina mashiko zikanizidi, nikamwambia basi unatoka, Hoja ni nyingi, ameongea vitu vingi sana.
Hoja yake ilikuwa inasemaje? Kama hoja gani?
Vingi kuhusiana na pasenti, ameongea vitu vingi kuhusiana na ukubwa ambavyo Diamond mimi aliniambia, akaniambia Baba Levo, mimi Diamond, watu wengi huwa wanatamani waje karibu yangu wakiamini kwamba wakija karibu yangu watakuwa wakubwa, lakini wakikaa karibu yangu wakiwa wakubwa wanagundua kuendelea kukaa na mimi wataonekana wadogo. Umeelewa vizuri? Ambacho mimi hicho nakijua. Leo hii mimi nitatengeneza msanii mwingine atanyanyuka hapo, lakini baadaye itakuwa haya. Kwa hiyo natengeneza system, mikataba ambayo hata akiondoka mimi haina madhara, weka hela yangu aende. Kama RAYVANNY ni mtoto wangu na mimi hamna msanii nilikuwa nampenda kama RAYVANNY. Au sio bwana? Kama nataka kuondoka it's okay.
Na tumeona ile nani Lukamba pia ameondoka.
Sasa Lukamba ni mpiga picha, kameramani wewe nawe.
Malizia hapo kwa nini?
malizia hapo Baba Levo.
Mchanganyikiwa kwa kameramani nawe.
Hebu endelea hapo.
Mtu ni mpiga picha yule.
Baba Levo.
Umeelewa? Kwa hiyo Diamond alichokionyesha, ameonyesha yuko peace kwa RAYVANNY na hataki maneno na mtoto wake. Amempa baraka zote na alimwambia mwanzoni, Diamond alimwambia maneno RAYVANNY, alilia RAYVANNY. Machozi mimi mbele yangu. Machozi alilia. Hey, umeona bana? Akamwambia usitengeneze mazingira ya mimi kushindwa kuja kufanya kazi na wewe huko mbeleni. Au sio bwana? Mimi nimekutengeneza, umekuwa mkubwa, umepata fedha. Mimi kwangu hiyo mimi ni fahari. Nimekutengeneza, umekuwa mkubwa, umetajirika, unajenga nyumba ya mama yako, unajenga nini? Nyumba ambazo ulikuwa unaziangalia unazipita hujui utajengaje. Umeelewa vizuri? So this time unataka kutoka, it's okay, it's very nice. Umekuwa mkubwa, unataka kutanuka zaidi. Kwa sababu unajua moja kati ya vitu ambavyo RAYVANNY alikuwa analalamika ni delay. Kwamba anaweza kawa anataka kufanya kitu labda kapata collab labda na Beyonce kwa mfano leo, kesho nitakiwa aende studio arekodi na Beyonce na kila kitu. Akienda kupeleka budget ile ni kampuni, lazima wafuate process. Hizo process zinatengeneza delay. Mwasibu kafanya hivi, ukafanya wasaini, wakae kikao na nini na nini. Sababu ni mahela mengi, anataka utoe milioni 400, 300. Kwa lazima vikao. Sasa huwezi kusema eti RAYVANNY anataka kufanya collab na Beyonce, waache wachukue hela za Mbosso wamwekee RAYVANNY aende, kwa sababu msanii sio peke yake, lebo na watu wengi. Kwa hiyo RAYVANNY hiyo kaliona na